Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Nuru Kalinga, nimeokoka na mpenda Yesu. Namshukuru Mungu, mimi nilishiriki kwenye maombi ya mwezi wa 12 siku zote 30. Namshukuru Mungu kwamba ilikuwa ni maombi mazuri. Mimi ni mmoja wa wale watu ambao ilikuwa ukinigusa tu, yaani ukinigusa tu lazima hasira ipande. Yaani ukinigusa,
Yaani nini? Kwa hiyo kuguswa, wewe hutaki kuguswa au unamaanisha kuguswa kwa kuongea? Yaani mtu akikugusa hivi.
yaani ni ule ukiniumiza kidogo tu, yani ninawaka.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu kwamba baada ya yale maombi ya kukomboa nafsi, maombi ya hisia, maombi ya nafsi, maombi ya moyo, nikafuatilia pia na somo la moyo kwenye YouTube. Namshukuru Mungu kwamba nilipona wakati ule.
Wow.
Na kuthibitisha hilo, kuna tukio lilitokea nikiwa kwenye maombi hayo hayo.
Mm.
Ingekuwa enzi zile, yani huyo mtu ambaye alinifanyia hivyo, huenda hata wiki yani tungepotezeana.
Ndio.
Yani sina habari tena na wewe. Na ningekushikilia, yani ningekushikilia hapo. Kuna yale maombi tunasemaga maombi magumu, ningekuombea hata maombi magumu. Lakini namna ambavyo Mungu alinisaidia baada ya kutokea hilo swala, nilitulia kabisa, yani mpaka nikaa ninajiuliza ni mimi au kuna mwingine.
Wow.
Lakini namshukuru Mungu kwamba niliweza kulihendo kwa namna ambayo yule aliyenikosea mwenyewe kwa hiari yake alirudi akaomba msamaha.
Eh.
Nilishangaa sana, yani nilijishangaa na ninajishangaa mpaka saa hizi.
Wow. Wow.
Lakini pia tukiwa kwenye hayo maombi nilitokewa na matukio kama mawili. Moja ilikuwa siku hiyo nakumbuka, sikumbuki ilikuwa ni maombi ya nini, lakini ilikuwa kama siku ya 9 au ya 10. Nikiwa kwenye maombi niliamka ile Elgrabas nikaomba, lakini nikapata msukumo wa kuombea kitu kingine kabisa.
Mm.
Nikasema ngoja nimheshimu Roho Mtakatifu.
Ndio.
Niliomba sana siku ile. Unajua kuna yale maombi unaomba mpaka wewe mwenyewe unahisi kwamba ni kama kuna kitu kinataka kutokea. Sio kwamba Mungu ananitendea, yani sio labda ninapokea gari au vipi, lakini ni kama kuna jambo kubwa linatokea, yani kuna ukinzani mkubwa katika ulimwengu wa roho.
Mm, mm,
Nikaingia kwenye maombi hiyo saa 11, saa 3 nikaingia kwenye maombi, baadaye saa 5 tena nikaingia kwenye maombi.
mm.
Saa 11 nikaingia kwenye maombi. Na nikiingia kwenye maombi sio kusema maombi ya nusu saa au dakika 20.
Ndio.
Yaani ni saa moja na kuendelea.
Wow.
Na ninaomba kwa stamina ile ile niliyoanza nayo mwanzo.
Wow.
Imefika saa 12 nikaa nimeingia jikoni nianze kupikia watoto. Nimewasha zangu jiko la gesi hapo, ninaendelea na shughuli zangu. Wakati ninatoka jikoni kwenda sebleni, nageuka nyuma, nimekutana na moto mkubwa. Yaani kumbe gesi imelipuka.
Wow.
Tena haijalipuka kusema kwamba imelipuka pale kwenye plate moja, yaani ni jiko zima limelipuka.
Mm.
Sasa moto ni mkubwa sana. Nakumbuka zile mbinu za kuzima moto wa gesi, sijui kwamba utachukua ndoo utafunika, lakini ninafunika wapi? Jiko zima limeshika moto yani.
Ndio.
Meza ilishaanza kushika moto.
Mm.
Nilichokifanya nikasema hapa ngoja nitoe tu kwanza watoto nje. Nikafanikiwa kuwatoa watoto nje, na ile nimewatoa tu nikapata msaada, tukafanikiwa kuzima moto.
Wow.
Ila kitu ninachomshangaa Mungu ni kwamba ndio gesi ililipuka, meza ya jiko ilikuwa imeshaanza kushika moto tayari, lakini ile pipe ya kwenda kwenye mtungi haijaguswa.
Mm. Wow.
Kitu ambacho ingeshika moto ile, manake mtungi ulikuwa unalipuka nao, ambayo ingekuwa mbaya zaidi.
Mm.
Kwa hiyo nilikaa nikamshangaa sana Mungu, nikasema hakika Mungu ananipenda.
Wow.
Lakini siku iliyofuata pia kulikuwa kuna function ya watoto shuleni, ilikuwa inafanyikia hapo Masiti. Nikaa nimeondoka nyumbani, ilikuwa jioni, ilikuwa inaanza saa 1. Kulikuwa kuna kigizagiza fulani hivi.
Mm.
Nimefika maeneo fulani hivi hapo katikati, ile nakata kona, barabara sijui vizuri. Ile nakata kona, kumbe kuna korongo.
Mm.
Sasa nimekata kona, mimi sijui chochote, lakini baadaye naona kama gari imegonga sana chini.
Mm.
Nikashtuka, kuna nini? Nataka kukanyaga breki nisimame, ndani yangu nikasikia sauti inaniambia ongeza spidi. Nikakanyaga mafuta. Ile nimetoka pale, kuna mtu alikuwa nyuma yangu, ghafla simuoni. Nikasema kuna nini? Ngoja niwahi, lakini kwanza huko nitarudi nitaangalia. Usiku wakati ninarudi nimekutana na korongo ni kubwa. Yaani manake nilipita katikati ya korongo. Lakini ninachoshangaa ilikuwaje gari haijaathirika? Yaani gari haikuzama, ni huo tu msuguano ambao niliupata, lakini gari haikuumia popote.
Wow. Wow.
Lakini hiyo siku pia niliamka maombi asubuhi Grabbers, na nikaendelea kumwomba sana. Na kabla sijaondoka nyumbani Mpaka nikamwambia binti yangu wa kazi, nikasema ninasukumwa sana kuomba, Mungu hataki niende huku au ni nini? Nikaingia maombi, nikaomba sana mpaka nikasema mbona nitachelewa, lakini nikasema nimtii Roho Mtakatifu. Nikaomba sana. Function ilikuwa inaanza saa 1, mimi saa 12 ndo naingia chumba cha maombi. Nimeomba karibia mpaka saa 1 na dakika saa 1:30, sijui saa 1:15 ndo nikawa natoka nyumbani kuja huku. Nikamshukuru Mungu kwamba nisingemtii Roho Mtakatifu yamkini kitu kibaya kingetokea, lakini kwa sababu nilimwomba Mungu, Roho Mtakatifu akanisaidia kusimama, nikaikataa hiyo roho na nikaishinda. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo.
Wow. Piga makofi mengi sana. Dada unajitahidi. Nikuone kwanza sura yako. Unaitwa dada nani umesema? Nuru. Oh, hebu uje tuandikie, andika ujumbe, mimi ndio yule Nuru wa Iringa. Ushasha andika sasa tena ili tujue kwamba ndio Nuru mwenyewe. Wewe unaonekana wewe Iringa unaweza ukaiteka wewe. Haleluya. Amina. Mungu akubariki sana. Pigie Yesu kwa ushuhuda mzuri sana. Pigie Yesu makofi mengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia mwenzako anakuambia saa 11 nikaingia kwenye maombi, naomba. Na hapa unasikia anasema ana drive. Ambao wa drive sasa. Anakoroma saa 11. Yaani unabadilisha chuni tu za makoromo. Wewe ni umaskini, acha kubadilisha chuni kwenye za kukoroma. Haleluya. Tena wewe unamwambia ndugu yako, kama unalala na ndugu yako mwambie nikikoroma nishtue. Hii ni hali sio nzuri kabisa hii. Nakoroma utafikiri unatuimbia nyimbo za nani afu kumbe hata uko rohoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewana watu wa Mungu. Amka, pambana, omba. Unaona hapo na uzuri anamtii Roho Mtakatifu. Akimwambia omba muda huu, anasikia msukumo wa kuomba, anaomba. Na Mungu anamsaidia. Kuna kitu kinatokea, jambo Mungu anasawazisha. Yaani Mungu huwa ni halisi. Haleluya. Usije ukasema mimi Mungu ameniacha. Waga naambia watu Mungu hajawahi kumwacha mtu, ni sisi. Akili zinakuwa ziko juu juu. Kwa yaani ina maana yeye angekuwa hayuko karibu na Roho Mtakatifu, hafahamiani na Roho Mtakatifu, inawezekana hata nyumba ingelipuka huko kwenye korongo pangetokea kutokea, lakini kwa sababu alimtii Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anaenda anamsaidia. Haleluya. Mungu anaonekana kwamba kwenye moto Mungu anaonekana, anazima. Wewe unafikiri ni yaani kwa hali ya kawaida unaweza kuona kitu kadogo, lakini ni kitu ambacho sehemu nyingine unaweza kuambiwa moto ulitokea kwa mambo namna ambayo haieleweki, lakini nyumba ndio imeungua, maisha hayaeleweki tena. Haleluya. Sio unaga masokoni moto masoko yanalipuka. Unajiuliza mtu ameanzisha biashara yake, anapalangana, baada ya muda soko limelipuka. Wewe unafikiri ni vitu vya kawaida kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe sana.